Ukipita kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa pia ni kuwahusu mastaa wa jua kali sasa hivi ambao wameonekana kuhamia moja kwa moja kwenye masuala ya kampeni za CCM kumsaidia Mama Samia, au sio? Watu wa tiki Oktoba. Ni kitu ambacho kimeanza kuzungumziwa kwa wadau tofauti tofauti wa burudani kuhusiana na namna ambavyo wasanii hawa wanajitoa. Ni kama imeenda mbali zaidi. Kuna niliona baadhi ya watu wanauliza kwamba hawa watu sasa hivi wanapata muda gani hata wa kushoot, wa kuandaa tamthilia yao, kwa sababu muda wote wapo mikoani. Ukipita kwenye peji zao za Instagram utaona namna ambavyo wanafanya kampeni huko mikoani. So poa, yani wametoka Mbeya, wameenda Tabora, mikoa, nadhani mikoa mingi sana wametembea kwa ajili ya kampeni hizi za CCM. Sasa kitu ambacho kimenifanya ni ilete story hapa ni baada ya Faiza Ali kuandika kwenye ukurasa wake Instagram siku ya jana kuhusiana na mastaa ambao wanafanya kampeni sasa hivi. Kwa upande wake ameichukulia tofauti na baadhi ya mashabiki pia wameichukulia tofauti. So nitaanza kusomea kitu ambacho alikiandika Faiza, then tuangalie hao mastaa ambao wanafanya kampeni na kitu ambacho kinazungumzwa na baadhi ya watu sasa hivi kuhusiana na hawa mastaa, hasa hawa mastaa wa jua kali ambao tumekuwa tukiendelea kuwatazama, au sio? Faiza aliandika, sawa, sema wasanii bwana, yani mmekuwa kama mnatangaza biashara. Sawa, mnatiki, tumeelewa. Sasa mbona kama mnapiga promo? Alivyoandika, akaandika ina maana nyie wote ni CCM au njaa au basi. I just wish vile mlivyokuwa na umoja wa kutangaza chama, tufanye na umoja wa kutangaza kazi zetu za sanaa, na serikali iweke nguvu kwenye kazi zetu ambavyo mumeweka nguvu kwenye uchaguzi. Aliandika, ili vipindi vijavyo muache njaa, yani mmeshuka sana isee. Yani hata wale ambao walikuwa wana heshima kidogo na nyie mmegeuka machawa. But why? Yani najua kuna wale CCM damu ni sawa kabisa, kuna mwana CCM, lakini kuna wale unajua kabisa huyu ni njaa. Jamani, njaa ya miezi michache isitoe heshima yako ya miaka yote. Hivi mnajua msanii ni mtu mkubwa sana. Mnajua kwamba viongozi wanapita, lakini vyeo vyenu vikubwa sana kwenye jamii. Anyway, haya bwana. Kaandika ni temporary post, baadaye akaja akaifuta hiyo post ambayo aliiweka hapo. Niliona comment za watu zilikuwa nyingi sana mpaka Khadija Kopa alicomment, baadaye alikuja kuzungumza na kuchamba sana kuhusiana na hicho kitu ambacho alikiandika Faiza Ali. Sasa ukiquote hayo maneno na ujumbe wa Faiza, unakuja gundua kwamba ni kama amezungumzia swala la njaa. Kuna baadhi ya mastaa labda wanafanya hizi kampeni kwa sababu ya kupata pesa, sio kwa sababu ya mapenzi ya dhati. Ukiangalia kwamba mastaa wengi kwa asilimia kubwa, sidhani kama kuna star ambaye amejitokeza ambaye yupo labda Chauma kwenye vyama vingine ambavyo vinafahamika, mastaa wote ni CCM. Sasa hapa nitawaangalia hao mastaa wa jua kali ambao wamekuwa ni kama wapo kifua mbele sana sasa hivi kwenye swala zima la kampeni huko mikoani, wanapita mpaka Singida huko wanakiamsha kinoma noma yani. Huyu ni Zelisa ambaye nimeanza kumtazama hapa. Nadhani tutakuwa umeona baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, shangwe ambayo amekuwa akilipiga kuhakikisha tu CCM inatamba huko mikoani, au sio? Ukiangalia unaweza ukaona ameungana na mastaa wengine hapo, wote wa jua kali na wengine baadhi ambao tunawaona wakina Mrela na wengine pia. So ukiachana na Zelisa ambaye yupo hapa ambaye ameingia kwenye campaign, Gold Liver pia na yeye ukiangalia kwenye akaunti yake Instagram sasa hivi page za hawa mastaa zimekuwa kama ni page za CCM vile. Wapo mikoani, wapo kwenye kampeni, wanaenda kwenye sehemu zote ambazo kampeni zinafanyika, au sio? So unamuona hapa Gold Liver akiwa kwenye stage akicheza juu kabisa, akiwa ameshika mpaka mic, watu wakiwa chini hapo, crowd ni kubwa, ni kwa ajili tu ya kampeni. Ukiangalia sio hizo tu, yani posti nyingi sasa hivi ukienda kwenye peji yake unaweza kusema kwamba ni peji ya CCM. Yani ameanza kuposti tokea Septemba 3, posti za juu zote ambazo zinafuata ni kama account ya CCM, au sio? Ukiachana na huyu Gold Liver ambaye yeye pia tumemwangalia hapa, Lamata pia mwenye Lamata Village na producer wa Jua Kali pia yeye ni kitambo kwenye CCM. Ukipita kwenye peji yake utaona namna ambavyo ana support kampeni za CCM. Ukiangalia unaweza kuona hapa akiwa na Queen Masanja wakiwa wameprint mpaka t-shirt, unaona akiwa na kikofia kabisa hapo, na yeye nadhani atakuwa amezunguka karibia mikoa yote kupiga kampeni za CCM. Unaweza ukaona namna ambavyo Lamata amechange kabisa, yani yeye ni CCM kindakindaki. Ukipita kwenye peji yake utaona matukio mengi sana ambayo yanayohusu CCM yeye amekuwa akiyafanya. Pia amekuwa kuna post ambazo anapost wanakuwa wanatagiana wote, au sio? Ukiachana na Lamata, yani hapa hii list nitaiweka hapa ni wote wa Jua Kali. Queen Masanja pia na yeye unaweza ukaona yuko barabarani, yuko na jamaa ambaye ni maarufu sana, waga anakaa na familia ya Jua Kali, wanatembea mpaka wanapekua yani huko mikoani kwa ajili tu ya kampeni za CCM. Unaweza ukaona watu namna ambavyo wako serious. So ni maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba ni kweli wana mapenzi au ndo hivyo kama ambavyo amesema Faiza kuhusiana na maswala ya mtee, au sio? Hapo mpaka akipika akiwa amevalia nguo za CCM, sijui alikuwa anawapikia au watu ambao walikuwa hapo, pia mastaa wengine ambao walikuwa kwenye hizo kampeni huko mikoani. So huyu ni Queen Masanja na yeye ambaye sasa hivi yupo kwenye kampeni kindakindaki, yani au sio? Ukiachana na Queen Masanja, Lisa Actress pia kwenye kampeni sasa hivi na yeye kama kawa amekuwa akiungana na mastaa wengine pia kuendelea kuifanya kampeni ya CCM. Hapa kuna Lisa, kuna huyu jamaa, kuna Mulki pia wamekuwa wakifanya hizo kampeni, wamekuwa wakiendelea kuhakikisha kwamba huko mikoani wanaelewa, au sio? Hebu wasikilize kitu ambacho wanazungumza hapa.
Bia na nyie.
Jamani, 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 mi nasemaje? Natamani Oktoba ingekuwa kama leo. Mambo yote.
Tukatiki.
Kama ambavyo unasikia kampeni namna ambavyo zinafanya. So huyu Mulki pia atakuja kumwangalia kwenye peji yake ya Instagram, na yeye yupo kama kawa kwenye hii list ya hao mastaa ambao wanafanya hizo kampeni. Hapo unaweza kuona vibe ni kubwa kabisa, yuko mbele ya mashabiki, yupo kwenye kijani na njano, kijani na nyeusi, akiendelea kupiga kampeni za CCM. Lakini ukiachana na Mulki, mwingine ambaye anaendelea kukiwasha kama kawaida, Mulki na yeye amejitoa sana. Unaweza kuona anapanda mpaka huko juu anacheza yani kwa ajili ya kampeni tu, sio mchezo nakwambia. Unaweza ukaona picha, video mbalimbali kwenye peji yake sasa hivi nyingi ni kuhusiana na kampeni ya CCM, na hapa alikuwa Mbeya, wanaenda mpaka Mbeya huko. So unajua wanaenda Mbeya, wanaachana na kushoot na kila kitu, wanafanya kampeni tu za CCM. So unaweza ukaona namna ambavyo Mulk anaonekana hapo. Lakini ukiachana na Mulk, Love Jua Kali pia na yeye yupo kwenye kampeni kama kawaida. Unaweza ukaona namna ambavyo amekuwa akifanya, namna ambavyo amekuwa akifanya yeye kampeni zake kwa namna tofauti. Kuna watu ambao wanafanyiwa huko mikoani na kuna watu ambao wanashawishiwa kwenye huko mitandao ya kijamii. So hapa alikuwa na Mwijaku akiwa na style ya tofauti na yeye ya kuendelea kufanya kampeni, na hii ilikuwa ni mkoani Tabora, au sio? Wanaendelea kufanya huko kampeni. Ukiachana na Love Jua Kali, huyu Romi sijajua kama naye atakuwa kwenye Jua Kali sasa hivi kwa sababu nina muda kidogo sijaitia macho, lakini Dora na yeye pia ni miongoni mwa hao mastaa wa Jua Kali ambao wamejikita kwenye kampeni za CCM. Unaweza kuona ukipita kwenye peji yake pia CCM CCM kama kawaida, au sio? So ni mitazamo ya watu ambayo imewekwa, lakini pia kitu ambacho kimekuwa kikiwakata watu kwa sababu ni mastaa wanafuatwa na watu wengi, so wamekuwa wakionyesha mapenzi kwa chama kimoja. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa na kitu ambacho amekizungumzia Faiza Ali. So wewe utakuwa na mtazamo gani? Andike hapo kwenye sema comment, nikumbushe subscribe and turn on alama notification.